Moja katika adha, rafiki yangu Sheikh Samiri, waliokuwa nalo vijana wa sasa hivi, yani uwafundishe elimu, uwafundishe mpaka maneno ya kusema ya Kiswahili. Yani hao vijana hawana neno hata moja. Umpe maiki sema, ushamsomesha na kuza shehe niseme nini? Yani mpaka Kiswahili. Sasa sikiliza vyuma vile. Sasa nakwenda kwa wakwe zangu, navuka maji, mjumbe wa baraza la ulama Zanzibar, ofisi ya Mufti, mudiri wa Mahadi al-Junaid, Sheikh Samir Ramzan Zulfikar. Dakika zangu tano, ukiamua kunipora wewe, lakini mimi zangu tano. Sheikh Hamisi anasema, Uthman bin Khamis, yako majanga mengi yaliyopelekea watu waangamizwe. Umma huu wale waliangamizwa kwa moja moja, umma huu ya wale wote tumechanganya, tunafanya umma huu na bado tupo. Sababu ujio wa kwetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwanadamu, kanuni, watu wa adabu wanasema al-insanu asirul hawa. Siku zote mwanadamu anakuwa mtumwa wa vitu vizuri vizuri. Na huu mchezo wa kuoa wanawake wazuri tunawatesa wengine. Kasema huyu bwana, kuna watu wanateseka kwa chuma ulichoweka ndani. Lakini kinachomtisha maneno aliyokuja nayo bwana mkubwa huyu, katoka nayo kwa Mola wake kutuletea sisi, wala taqrabu zina, mke wako kanusurika, unanemka peke yako, vinginevyo mngeshirikiana na wengine kuchwemba. Hii ni Mtume Muhammad. Sheikh Samiri, wataka kutuambia nini? Dakika 5.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Mwenyezi Mungu aniwezeshe nitumie dakika 5 kama nilivyotakiwa.
Amin ya Rabb.
Katika aya zilizosomwa na mzungumzaji wa kwanza, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Na akatutafsiria hapa kama wanavyoona walivyosema, alalam kullu ma siwa Allah, ukimtoa Mwenyezi Mungu jalla jalalu, vilivyobakia vyote ni alam. Maana ya aya hii kwamba kila chenye kuchukua jina la alam kuanzia mwanzo wa hiyo alamu yenyewe mpaka mwisho utakapomalizika alam, basi mtume ni rehma. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma. Ikiwa alamu hiyo ipo duniani, ikiwa alamu hiyo itakuwa barzakh, ikiwa alamu hiyo itakuwa yaumul mahshar. Sisi tunapofasiri Qur'ani katika aya kama hizi, tunazifasiri kwa sisi tuliokuwa duniani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma kwa walimwengu wote duniani, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba hadhi na rehma na neema alizompa Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa duniani ni ndogo kuliko zinazokuja mbele. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Kwa hivyo kama hapa duniani leo tunathibitisha sote kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote ni rehma hapa duniani, siku ya mahshar ya kufuliwa yeye ndo atakayekuwa rehma namba moja kuliko hata mitume wote. Hadithi shafaati al-kubra tunaijua sote. Ataendewa mtume mmoja mmoja, watu wanataka wanufaike kutoka kwao kwa shafaa yao, kila mmoja anasema mimi siye, mpaka wanapofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ana laha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna atakayethubutu kumwelekea Mwenyezi Mungu isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yule aliyomkataa hapa duniani, hata yule aliyokuwa akimtukana hapa duniani, hata aliyokuwa akimpiga vita mtume hapa duniani, siku ya Kiyama atamhitajia. Ndio rahmatan lilalamin. Na katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katuachia hapa duniani ni kututaka na sisi tuwe rehma kwa walimwengu, kama alivyo yeye ni sahibul manfaa, na sisi tuwe ni wenye manfaa vile vile. Si ndio tunaambiwa tumfuate yeye, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akatuambia arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Na sisi tuwe rehma kwa wenzetu. Bali zaidi ya hapo, kaida na kanuni katika Uislamu unasema nufaisha, kama huwezi usidhuru. Hii ni kanuni ya Uislamu. Kwanza tumetakiwa tunufaishe. Huwezi kunufaisha usidhuru. Kitu fulani hukitaki, usende kukitia chonza kikaharibika. Fulani humpendi, mwache kwamba humpendi, waachilie wengine wanufaike naye. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hakuambiwa mwenye kunufaisha. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wamenusurika na mikono yake, nguvu zake na ulimi wake, shari zake hawazipati. Bali riwaya nyingine iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda mbali zaidi akasema, almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu ambao anaishi nao wa dini yoyote, wa kabila lolote, wa rika zozote, wa jinsia yoyote, wa namna yoyote, Waislamu wa kweli ni wale ambao wasiokuwa yeye, wanadamu wengine wamenusurika na shari za ulimi wake na mikono yake. Walmu'min man aminahu nnasu ala amwalihim wa a'radihim, na mu'min wa kweli ni yule ambaye watu wana amani kutokana na mali zao na heshima zao, kwamba hawapati shari kutoka kwake. Kama huwezi kunufaisha usifanye nini? Usidhuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kutunufaisha. Yako mengi bila shaka kusema, tumepewa dakika 5. Namalizia kisa kimoja tu kuonyesha kwamba hii jalsa na hii mada walioitoa kina Sheikh Yusuf, Mungu awabarikie, hii jalsa tuliokaa ni jalsa waliokaa masahaba radhiallahu anhu. Hadithi sahih, Mtume sallallahu alayhi wasallam katoka siku moja msikitini kwake, akawakuta masahaba msikitini wamekaa wanazungumza. Akawaambia, ma ajlasakum, kipi kimekufanyeni mkae sasa hivi nyie? Wamezua kikao maalumu, masahaba wamekaa wanazungumza. Wakasema masahaba, nad'u Allah, tumekaa hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu, wanahmaduhu, na tunamshukuru, tunamhimidi yeye, ala ma hadana bidinihi, kutokana na kutuongoza sisi tukaingia katika dini yake. Wamanna alaina bika, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutokana na kutunufaisha Mwenyezi Mungu kutokana na wewe, kwamba tumeongoka tukawa Waislamu, wewe ndiyo manni kwetu sisi, neema, manfaa. Na sisi tumekusanyika kwa lipi leo? Tunazungumza neema ambazo Mwenyezi Mungu katupa sisi walimwengu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaapisha Mtume, mko tayari kuapa kwa ambacho mmekikalia? Wakasema tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, hakuna sababu nyingine isipokuwa hiyo. Akaambia, sijakuapisheni kwa kuwa ninakutuhumuni, lakini kanjia Jibril alayhi salam, na hapa Jibril yupo, anasema nini? Yubahi bikumul malaika, kwamba Mwenyezi Mungu, anna Allaha yubahi bikumul malaika, Mwenyezi Mungu anajisifu mbele ya malaika huko kwamba watu wangu, viumbe vyangu wamekaa wanashukuru na wanakumbuka neema niliyowapelekea ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Niishie hapo Sheikh.
Sheikh Samir, mimi naelewa Na wala usidhani ukisema sielewi, mimi naelewa. Kama nimeweza kumuelewa Mungu, siwezi kushindwa kukuelewa wewe kutoka Zanzibar. Sasa wacha niwaambie wenzangu, Mtume Muhammad ni manufaa kwa umma. Sheikh Samiri anasema hivi, jitahidi kama mwanadamu, jitahidi kama Muislamu, uwanufaishe wenzio. Mfano wake hawa mabinti hawa wanufaisheni, waoweni. Mkishindwa kuwaoa msiwabomoe, au sio hivyo? Msiharibu mabinti za watu, oweni. Ukishindwa kuoa mtafutie mchumba, usimuharibu binti ya watu ukamuacha na kitambi ukamkimbia. Ni katika jumla ya manufaa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisani. Watu wameelewa lisani pale ni ulimi tu, ile ni majazi akli pale inaingia mpaka vitu vingine. Jicho lako lisimdhuru mwingine, mguu wako usimdhuru mwingine, na kiungo na kiungo na kiungo, wahalumma jarra. Wazungu wakasema etc. Ndio Kiingereza hicho.